Ni kubwa hapo tu sehemu ya kuzikwa. Kwa kweli asipozikwa akapelekwa Njiro tutaelewa. Sisi tumebeba mimba miezi 9, tunajua uchungu wa mtoto. Huyo mtoto wa mjiandoa anaosema ni yupi atuonyeshe, lakini tunajua ni mtoto wa nani wa hilo boma. Nimemaliza kwa kweli.
Sasa kwa nini hawataki azikwe hapo?
Njoo maliza. Eh?
Njoo mama.
Kwa nini hawataki azikwe hapo?
Yaani hawa mimi sinaona ni wanamuona kama si ni msukule kaekwa hapo ndani.
Yaani ni kama msukule
Yaani naona kama ni msukule, lakini hata kama msukule mwenyewe anahifadhiwa, anawekwa kwenye mgomba.
anatoa na pumba
Kwa hiyo nini kama wananchi ni staili gani mmeamua kuchukua?
Sisi wananchi, kwa kweli boma ni kubwa sana hili. Tutaingia shambani kwanza, tutacheza na hizo nani?
ndizi, kuna mbuzi.
Ndizi. Cha pili kuna mbuzi tutachinja, tutapika, tutakula. Hamna cha haramu. Kuna maparacho mboleza, lakini tunataka tuhakikishe wananchi wetu azikwe kihalali.
Mtu anaitwa Deo. Na vipi kuhusu huyo mama anayejifungia ndani? Nyie mmechukua hatua gani?
Mama anajifungia ndani, mimi nahisi hajazaa yule. Yule amepushi tu, kuna kupushi na kuzaa. Wewe nikigongwa,
Tulia wewe, tulia, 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 waandishi wa habari wako hapa, huwezi
Uko live.
Wewe sikiliza, mmekuja hapa kama wananchi kufanyaje?
ukagongwa.
Tumekuja kama wananchi kuomboleza msiba wa ndugu yetu Elibariki.
Ikawaje?
Ndio kama vile tumekuja kuomboleza, familia imekataa, amesema asizikwe.
Angalia video kamera.
Ah, hujaniambia niangalie kamera na nini?
Angalia video dada.
Ndio nalegeza sajicho.
Haya.
Oji.
Ehe, mmekuja kama wananchi.
Tumekuja kama wananchi kumsupport ndugu yetu Elibariki apate sehemu sahihi ya kuzikwa. Kwa sababu ndugu wamegoma asizikwe, na pia sio haki, yani kiwalai sio haki. Na tumejifunza kwa matajiri kwa sababu inaonekana familia ni watu wenye hela.
Kwa nini?
Na wanachosema kwamba ni watu wanaojiweza. Kama ni watu wanaojiweza kwa jamii wanaonyesha picha gani? Na nini maana ya jamii? Au mnasemaje ndugu zangu? Si ndio? Ni msiba siku zote unatakiwa usapotiwe na watu.